Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaanza, ningependa niwajulishe kwamba on 24th mwezi huu tuko na ibada ya anniversary ya hili kanisa. Tuko na ibada ya anniversary wa kanisa letu on 24th. Ukichelewa utapata kanisa limejaa, wengine wataketi nje, manake utapata tumeweka hema na screens nje. So ukichelewa unaweza keti nje na usitulaumu, manake kuna watu wengi wamenipigia simu wanaambia, baba, sisi tunakuja Friday, wengine sisi tunakuja Saturday. Muulize mwenzako, wewe unaingia lini? That is our first anniversary. Amen. So ukiwa mwana tupatane hapa maybe kuanza Friday na Saturday na Sunday. But katikati ya wiki tutakuwa na ibada ya prophetic healing and deliverance service. Ikifika Friday mambo yanabadilika. Tunaingia kwa program ya anniversary. Mpe Yesu makofi mazuri. Niliwaambia ya kwamba siku ya anniversary it is a thanksgiving day to our God. Baadhi yenu nimenyeshewa na nyinyi kule nje. Wengine wenu mlikanyaga matope mkija hapa kanisani. Wengine walikaa kwa jua tukiabudu Yesu. Wengine pia tulichekelewa tulipoingia kuabudu Yesu. Wengine pia walikataliwa. Leo unameremeta na kanisa lenu linameremeta. Hiyo siku nitawabariki kama wanangu kweli. Because nilipokuwa naomba chakula kwenu hamkunitoroka. Nilipokuwa sina mahali pa kulala hamkunitoroka. Nilipokuwa sina means of transport mlinibeba na pikipiki. Amen. Kuna mambo nilipitia, sikuwa mchungaji wa kawaida, lakini hamkunitoroka. So Mungu akikupa shilingi moja, shilingi 100,000, kupe mbuzi, kupe kuku, ng'ombe, unasema Mungu asante kwa siku ya leo, you are most welcome. Iwe ni ndizi, iwe ni mahindi, kila ambacho nasikia Mungu anakuguza leo hii ni tunaenda kwetu kumwambia Mungu asante. Mahali tumetoka ni mbali. Nimekukaribisha. Na nilisema hata mimi mwenyewe ninaomba Mungu anipe kitu fulani, nita present before you present yako kwa madhabahu. I think kanisa letu ni kubwa, basi inaweza ingia mpaka hapa. Amen. So ukiona tumeacha barabara ya basi kuingia itembee, tutaweka barabara nzuri. I believe so. Tutakuwa na basi letu mpya on that day. Hiyo ni yangu, wewe pia utakuja na yako. That is why nilisema sitaki muichangie. Si ndio? Sijawahi kuambia hii ni bahasha ya basi, changia. Hiyo ni yangu naleta kanisani. Kwa hivyo wewe pia upige hesabu yako, unaleta nini kwa Yesu siku hiyo. Alafu Disemba tuko na ibada ya meza ya Bwana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na itakuwa ni ibada ya meza ya Bwana ya mwisho wa mwaka. We cannot close the church. Lazima tuvuke na ibada ya meza ya Bwana. Natamani hiyo siku nitakuwa ninaishi kule kwa prayer garden, sio kwa nyumba yangu.
Nitaishi kule kwa Prayer Garden mpaka ibada ya meza ya Bwana wiki 2 ishe. Kuanza tarehe 4 tumeanza ibada ya meza ya Bwana. Kwa hivyo ninaalika walioko Kisumu, Homa Bay, Nyamira, Keroka, Mbita, Nairobi, tukutane hapa. Na ukiwa na uwezo wa kufika kwa Baba Mombasa pia fika. Amen. Because we are one church. Amen. But wale ambao hawatafika tukutane hapa.